Tuangalie Mithali 18:21. Mithali 18:21 ili tuone ni kwa namna gani tunapata maana kamili hapa ya ulimi kuweza kuumba. Mithali 18:21 kabla tujamaliza kipindi chetu. Mithali 18:21 Biblia inatufundisha hapa. Tusitoke bure pasipo kujifunza jambo fulani hapa. 18:21 Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Unaweza ukawa unapitia changamoto mbalimbali ambazo zinatokana na ulimi na hatimaye tukabaki kumlilia Mungu. Hata katika familia zetu unaweza ukapitia changamoto ambazo hata watoto wako mwenyewe unawaumbia changamoto ambazo hujui kama unawaumbia, lakini ni kutokana na nini? Na ulimi. Lakini pia hata katika maisha yako unatamani muone Mungu viwango vya ajabu sana. Unatamani muone Mungu katika hali ya kiuchumi, unatamani muone Mungu katika hali kwenye biashara zako, kwenye afya yako. Lakini tunajifunza katika Mithali hii sura ya 18:21 kwamba mauti na uzima vipo kwenye uweza wa ulimi. Na kama haitoshi, katika sehemu yetu hii tunapaswa kujua kwamba katika maisha yetu tunatakiwa kuzungumza maneno ambayo ni mema. Tunatakiwa kuumba maneno ambayo ni mema na sio maneno ambayo yatakuwa yanaumba changamoto au yatakuwa yanaumba maovu. Mungu aliumba kupitia neno, na hii ni uthibitisho mkubwa kwamba unaweza leo ukatumia maneno kuumba. Ukisoma katika Mwanzo, Biblia inasema Mungu akasema na liwepo jua, na kweli jua likatokea. Kwa sababu tunajifunza kwamba dunia ilikuwa imejawa na giza sana, lakini Mungu kwa kutumia neno akaumba jua, kwa kutumia neno akaumba viumbe, akamuumba mwanadamu kwa kutumia neno. Kwa hiyo mpendwa, unanisikiliza kwa njia ya kawaida na kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, unapaswa kutambua kwamba maneno yako yana uwezo wa kuumba. Maneno yako yana uwezo wa kutengeneza jambo. Tumezoea kuzungumza maneno ya kawaida tu, tunaona ni kawaida. Ukisema wewe ni mtoto utakuwa mwizi, kwa sababu umemuona tu yupo katika mazingira ya ujanja ujanja, tayari tunatengeneza hayo mazingira mapema. Unamwambia mtoto wako utakuwa kahaba, mwisho wa siku tumeshatengeneza hiyo roho, kwa sababu maneno yanaumba. Kama jinsi tulivyojifunza, Mungu alitumia maneno akaumba. Ukisoma katika Hesabu sura ya 14 mpaka sura ya 14 mstari wa 18, hapo tunajifunza juu habari ya wana wa Israeli. Laana ya maneno inapita kizazi hadi kizazi, na sio tu laana, maneno ambayo ni maovu ukinenewa mpendwa, yanapita kizazi mpaka kizazi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli hapa, kwa sababu mnafanya dhambi, dhambi zenu zitapita mpaka vizazi vinne vijavyo. Maneno tu yalitosha kusema kwamba dhambi mnayozitenda zitapita katika vizazi vinne vyote kwa sababu ya uovu mlioufanya. Maneno yalitosha kufanya wana wa Israeli wapite katika shida ile ambayo Mungu aliwaambia. Maneno tu. Na siku zote tunasema kwamba aliyenena alikuwa labda ni babu wa babu, akazungumza juu ya habari ya uzaliwa wako, kwa sababu alifahamu kuna watu watazaliwa kupitia tumbo fulani, kwamba maneno hayo yanaweza yasitumike kukuzuru wewe, lakini tunajifunza hapa, Mungu anawaambia dhambi zenu zitarithi matokeo yake kwa watoto wenu mpaka vizazi vinne. Maana yake nini? Dhambi au maneno yanaweza yakapita kizazi, kizazi, kizazi na kizazi, kwa sababu yana sababu. Unaweza ukaona ukijifunza katika Hesabu kwenye sura hii ya 14, ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa pili, wana wa Israeli maneno tu yaliwadhuru. Maneno haya yalikuwa ni yapi? Tumejifunza Jumapili kwamba wana wa Israeli wale ambao walitumwa kupeleleza nchi ile ya Kanaani wakaona majitu, wakarudi pale na maneno ya ajabu. Sasa wana wa Israeli waliposikia kwamba jamani, huku watu ni warefu, wanatisha, wana wa Israeli wakaanza kulia. Sasa kwa nini Mungu na wewe Musa, mbona umetuacha tuje huku tuangamie? Watu ni majitu makubwa. Sasa si bora tuangamie hapa hapa, tusiende huko? Ukisoma mstari ule wa pili kwenye hiyo Hesabu, ni bora tuishie hapa hapa, tusiende huko, tufie hapa hapa jangwani. Ni sawasawa na leo mpendo unaposema, kwa hali hii mimi si bora nife hapa hapa, kwa magonjwa haya mimi si bora nifie hapa, kwa magonjwa haya mimi siponi, kwa shida hii mimi siwezi kusogea tena mbele, Mungu umeniacha. Sikiliza nikwambie, wana wa Israeli walipokaa wananung'unika, walisema hivi, si bora tufie hapa pa jangwani kuliko kwenda huko. Kilichowatokea, ukisoma kwenye mstari wa 27 mpaka wa 28, Mungu akawaambia sasa, kwa sababu ya maneno yenu niliyoyasikia, kwa sababu ya maneno yenu, Mungu anasikia. Kwa sababu ya maneno yenu hamutofika Kanaani, kwa sababu ya maneno. Kumbe maneno Mungu anayasikia, kumbe maneno yanaumba. Kwa hiyo leo tumezoea kusema kwamba oh, mimi familia yangu ni ya kimasikini tu, mimi ukoo wangu ni wa kimasikini tu. Maneno yanaumba. Lakini pia kuna maneno mengine ambayo unanenewa pasipo kujua. Yafute leo wakati unamwomba Mungu juu ya maisha yako. Yafute leo wakati unaingia kwenye maombi. Yafute leo wakati umefunga. Yafute maneno hayo. Kuna maneno mengine utasikia mzazi anamwambia mtoto, huyu ni mbwa kabisa. Tayari ameshaumba pasipo kujua. Mtoto unamwambiaje kuwa ni mbwa? Ameshaumba tabia za kimbwa kwa mtoto. Wewe nikupe niendelee mifano zaidi. Kuna mfano mwingine utasikia, ukoo wetu sisi tumeumbwa masikini, yaani tutakufa katika hali hii hii. Au mtu anakuambia tu wewe utakufa kwa ugonjwa huu, utakufa. Au mwingine utasikia anakuambia tutaona hiyo biashara yako inaishia wapi, tutaona wokovu wako unaishia wapi. Wakati tunamalizia kipindi hiki, nataka nikwambie, futa maneno ambayo umenenewa, lakini pia futa maneno ambayo uliyanena pasipo kujua juu ya maisha yako, kwa sababu ulijishusha mwenyewe kwamba mimi nitaishia kuwa masikini. Wakati nakwenda kuhitimisha somo letu, tambua kwamba maneno ambayo unanenewa unaweza ukawa umeyasikia au hujayasikia. Unaweza ukawa unayaishi maneno ambayo umenenewa kwamba tutaona wewe utakuwa masikini tu. Uliyaona ni ya kawaida, lakini kumbe ndo unayaishi hayo. Mungu aliumba kwa neno na analiangalia neno. Kwa hiyo unapozungumza au unapozungumziwa, usichukulie jambo kuwa ni la kawaida. Lazima ufute kwenye maombi maneno yote ambayo yamezungumzwa juu yako. Lakini pia namalizia kusema kwamba kuna roho ambazo zinatimiza haya maneno. Kama ni maneno ya uovu, kuna roho, kuna majini special yanatimiza haya maneno ili yatokee katika maisha yako kweli. Mungu aliumba kwa neno kwa sababu anauweza neno likaumba. Kwa hiyo leo wanadamu wanatumia nguvu zao walizonazo. Wengine wanaokunenea uovu wana nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kunena tu kule, kunena tu, hali ameshatengeneza kitu fulani juu yako. Na inawezekana saa nyingine ni mtu wa Mungu alikunenea, lakini alinena juu ya habari ya uovu, alikunenea vibaya, lakini kwa sababu maneno yanaumba, ndipo pale pale inakwenda kusababisha maisha yako kubadilika. Usipoyafuta kwenye maombi, Maneno haya yanakuzalishia shida, yanakuzalishia matatizo, kwa sababu hata Mungu alisema, kwa sababu ya maneno uliyosikia, vizazi vinne vitarisi uovu huu wana wa Israeli na mtaiona Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati tunamalizia kipindi hiki, tambua kwamba usiwe mzungumzaji sana wa maneno. Maneno yanaweza yakakutengenezea mazingira. Mimi nitakufa kwa hali, utakufa kweli. Kwa sababu wana wa Israeli waliposema sisi ni bora tufie hapa, baadaye Mungu akasema kwa maneno niliyoyasikia mtafia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Je, umejiumbia maneno mangapi? Umewaumbia watoto wako maneno mangapi? Umewaambia watoto wako maneno mangapi? Biashara yako umeineneaje? Mpaka leo unayapitia maisha hayo. Lazima umwendee Mungu, umwambie Mungu, nafuta maneno haya yasitendeke katika maisha yangu katika jina la Yesu. Wakati huu Mungu ana makusudi kukuletea ujumbe huu. Mungu ana makusudi kukukumbusha juu ya habari ya maneno. Unaweza ukaona malalamiko ya kibinadamu leo ni ya kawaida tu. Unaweza ukawa unalalamika kawaida tu, unahisi kawaida. Ngoja nikukumbushe juu ya habari ya maneno ya ulimi. Mwanasiasa yeyote leo anapomkosea mwenzake au mtu yeyote anapomkosea mwenzake, lile jambo akalinena watu wakalisikia, akienda kuomba samahani anaambiwa kwanza kafute maneno yako. Ukisha yafuta ndipo na mimi nitakuwa nimekusamehe. Hata ukienda serikalini, kwa mfano tunaotumia mtandao, ukizungumza maneno ya hovyo kwenye mtandao alafu ukashitakiwa, kinachotokea ni kwamba unaambiwa nenda kwanza mtandaoni kazungumze kwamba maneno yote yaliyoyanena hayapo, sio kweli. Kwa inafuta. Baada ya hapo kesi yako ndio inakuwa imeisha. Na kama utakuwa umeadhibiwa mara mbili, basi utafuta maneno, lakini utapewa na adhabu nyingine. Kwa sababu gani? Usipofuta maneno, maneno yanaishi, maneno yanaumba. Kama jinsi Mungu alivyoumba kwa neno, ndivyo leo Mungu anaumba hivyo hivyo. Maneno yana uhai. Biblia inasemaje? Neno la Mungu ni hai na tena lina uzima. Maneno yana uhai, ila utofauti wa neno la Mungu lina uzima. Kwa hiyo kuzungumza hivi, kuna wengine wanasema kuna watu bwana wana ulimi mbaya. Sio wana ulimi mbaya, wengine wana nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wanapokuwa wamezungumza neno linatimia taratibu, linatimia. Au unapozungumza neno juu ya maisha yako linatimia taratibu. Na ndio maana watumishi wa Mungu leo tunafundishwa kwamba ukishaokoka badilisha mdomo kuwa kutoka katika hali ya kuzungumza mara kwa mara, nenda katika hali ya upole. Usiwe mzungumzaji, usiwe mtu wa kulopoka lopoka. Kuna wapendwa ukutana nao mtaani kama hajaokoka lakini ameokoka, akisalimiwa ametoa maneno 20, yeye amesalimiwa neno moja. Wokovu wa namna hii lazima utakosea, utaumba. Kwa hiyo Mungu ana makusudi kukuletea ujumbe huu. Na wakati huu tunapoenda kumalizia dakika 10 za maombi, wewe ambaye umepata nafasi ya kuwahi katika maombi haya ya kuombea mpango kazi wa kanisa, mpango kazi wa maisha yako, ambatanisha na hili ombi. Futa roho zote ambazo zimenenwa, futa roho zote ambazo umezinena, maneno yote uliyoyanena, ulionenewa, shida unayopitia inawezekana hayo ndiyo sababu. Futa, na wakati huo kamalizie ombi la mwisho.